Na mpange laini. Sawa, tafadhali tusisumbuane hapa. Huyu wapi huyo wa Super G? Huyo alitoka huko golf. Mgani huyo alitoka golf, huyo wa Super G? Sasa hata mnajifanya nyinyi sio wagonjwa, si ndio? Nyinyi mmekuja mko sawa. Mimi ndio mgonjwa, sawa, nitibuni. Madam, umekuja tena kutoa ingine. Yeah, hata hatujamaliza kupatia antibiotic. Anyways, ni mgani huyo aligongwa na nduthi ya kinyoga? Ako wapi? Hapa ni kama nyinyi mmeshapata dawa ama mmekuja consultation. Nyinyi ni wale mlisema mko na kadi ya NHIF ama sio nyinyi? Ama
Daktari, tulikuwa naye hapo ndani, nilisema nakuja kutibiwa homa. Sasa nduthi ya kinyonga ametoka wapi?
Wewe sio wewe, nimekuambia uende kwa laboratory upeleke mkojo. Sio wewe.
Homa. Homa daktari, mkojo.
Wewe kijana, usikuja kunifunza kazi yangu, si ndio? Ungekuwa unajua hii kazi ungejitibia nyumbani. Sawa? Wewe na wewe madam, ni nini imekuleta raudi? Tena umekujia zingine. Government ilimaliza zile mipira. Hata watu hawapendi, either you abstain or abstain.
Mimi naumwa na kichwa.
Si, unaumwa na kichwa juu ya vile unasumbuliwa na masponsors eh? Na vijana wadogo. Nini nani hajui? Hii hospital nani hajui? Wagonjwa wote mnajulikana. You know it is known. It is out there in the portal. Ona hawa. Tafadhali, na mtu akiitwa jina aitike. Wakaswede.
Daktari, mimi ndakunywa ndimu.
Haya, huo mwingine mwenye amekujia mipira.
Daktari, sisi maneno tunaongea polepole. Mimi nashinda uniambie.
Sasa ni siri ni gani? Hizi ugonjwa sio za wanyama, ni za watu. Okay, sawa. Ingekuwa ni ugonjwa baya, haungepatwa naye. Wewe umeshikwa na chicken pox ama uko na digania?
Ongea polepole.
Wewe nikuulize, uko na trypanosomiasis?
Nimepona.
Eh? Wewe ukinyonyesha unapakwa mafuta? Washa.